Baba yetu uliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wetu ambaye unatutazama kwa wakati huu, Mungu na kubariki sana. Umefanyika baraka katika mwaka huu wa 2019. Ubarikiwe sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji katika kipindi hiki. Na kwa majina yangu naitwa Mtumishi Conrad Conwell. Ninatokea mjini Morogoro. Ninakusalimu sana. Leo kuna kitu Mungu anachotaka tujifunze siku ya leo. Tambua Mungu amekuwa akitufundisha masomo ya utakatifu. Tumekuwa na mfululizo wa mafundisho haya ya utakatifu. Lengo ni kwamba kanisa la Kristo lirudi katika mstari ulionyoka, kanisa la Kristo lirudi katika ile neema ambayo Mungu alituachia. Watu wengi sana siku ya leo wanapenda mafanikio, wanapenda injili za kutabiriwa, wanapenda injili za kupokea pokea, hawataki injili za kukemewa. Lakini sasa, na ndugu mtazamaji unanitazama, Mungu amenipa injili ya tofauti. Mimi sio kama wale ambao wanakuambia utabarikiwa wakati hujatengeneza na Mungu. Maisha yako ni machafu, ni mzinzi, ni mwongo, msengenyaji, mwizi. Mimi nakuhubiria injili ambayo Mungu amenituma ya kuambia watu kwamba watubu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Watu watengeneze maisha yao na Yesu Kristo aliye hai. Nimekuja siku ya leo tena nikuelekeze somo au nikufundishe somo linaitwa kujitakasa na utakatifu. Kujitakasa na utakatifu. Nitamwomba Mungu alafu tutakwenda moja kwa moja kwenye neno siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mimi ninashuka uliye Baba, uliye Mungu kwetu, na ukapande juu zaidi Baba. Mungu kawe kiongozi wetu, ukatuongoze Baba, Mungu wetu na Baba yetu, ukapite katika fahamu zetu, ukatupe maarifa yako yaliyo mema sana, tukazidi kujifunza chakula chako Baba cha rohoni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, karibu siku ya leo uonekane Baba ukituhudumia, ni katika jina la Yesu Kristo, na kila aliumbwa na Mungu na kaseme amina. Mtazamaji, siku ya leo tutatazama ile Isaya 1:16, Isaya 1:19 na 16, Isaya 1:16 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, acheni kutenda mabaya. Mungu anasema jitakaseni, alafu anasema tujioshe ili tuondoe maovu yetu na tusiwe mbele ya macho yake, uovu usiwe mbele ya macho yake. Sasa angalia, kujitakasa maana yake, Mungu anaposema tujitakase maana yake Mungu anatuambia tuwe watu wa toba, yani tunapotubu yani utufanye watu wapya. Maana yake Mungu anataka tutubu kila wakati, tusijihesabie haki. Ndio maana anasema kwamba jiosheni, jitakaseni, uondoeni uovu wenu. Maana yake maisha yetu kama Wakristo 24 hours, masaa 24 yanatakiwa ni maisha ya kutubu, yanatakiwa ni maisha ya toba, yanatakiwa ni maisha sio ya kujihesabia haki. Ule mstari wa mwingine wa mambo ya Walawi 27 anasema kwamba mambo ya Walawi 27 anasema, jitakaseni basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo Mungu anataka kuona kanisa lake likiwa takatifu. Mungu anataka kuona mimi na wewe tukiwa watakatifu. Mungu anataka kuona maisha yetu yakimpendeza yeye. Mungu anataka kuona tukiwa watu wa toba kila wakati. Usijihesabie haki. Watu wengi leo wanashindwa kuwa kwenye toba kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Watu wengi leo hawafundishwi kweli neno la Mungu haliwakai ndani yao. Leo watu wana ukiroho ndani yao. Ukiroho maana yake ni upungufu wa kinga ya rohoni. Kwa hiyo mtu leo ana ukiroho, mtu leo asomi neno la Mungu, anaona ni kawaida, maisha yake yeye hayamfananii na Mungu. Maisha yake ni ya masikitiko, maisha yake yeye ni ya dhambi. Sasa leo nimekuja nikuelekeze ya kwamba Mungu atakuja, kumbuka, lakini atakuja kufanya nini? Atakuja kuchukua kanisa la watu ambao watu wake, watu ambao wamejitoa maisha yao, watu ambao wanakimbia dhambi, watu ambao wameamua kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya utauwa. Kumbuka siku ile Bwana mkubwa Yesu atakuwa anatoa taji, na ziko taji aina tano. Kuna taji isiyoharibika, kuna taji yake na taji nyingine. Sasa hizo taji watavalishwa watu ambao wameishi maisha yao matakatifu.
Wameishi maisha yao ya utauwa. Maisha ya utauwa maana yake ni maisha ya kumpendeza Mungu aliye hai. Je, mtazamaji unanitazama kwa wakati huu, je, maisha yako wewe yanamfanania Mungu? Maisha yako wewe, je, Mungu akikutazama, je, anafurahi? Kumbuka, dhambi ni kitu chochote kinachomkosesha Mungu furaha. Kwa hiyo Mungu anasema tujitakase. Iko sabuni ya rohoni inayoitwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ndo tunatumia kujitakasa maisha yetu, ndo tunatumia kusafisha kila madoa madoa, kila madoadoa yanayomzuia Mungu kutukaribia, yanayomzuia Mungu kutuhudumia. Tumia damu ya Yesu Kristo ikaondoe kila udhalimu, ikaondoe kila uchafu, ikaondoe kila mawaa, ikaondoe kila uchafu. Yesu alikuja, alipomwaga damu alituokoa pale msalabani. Kwa iko sabuni ya rohoni inayoitwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikipita, ikiitwa, inaenda kuondoa kila dhambi, inaenda kuondoa kila madoa madoa, inaenda kuondoa kila mikataba. Unapoitumia damu ya Yesu inapita, inakusafisha, udhalimu unaondoka, uongo unaondoka, uzinzi unaondoka, uasherati unaondoka, na dhambi ya kila aina yoyote. Hata mawazo yako yakitawaliwa na dhambi, peleka damu ya Yesu ikasafishe mawazo yako, yatawaliwe na Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo Mungu alipokuja, alikuja ili atuokoe. Anasema kwenye Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Alimtoa mwanawe pekee. Mungu alitoa sadaka kwa ajili yetu, alimtoa Yesu Kristo ili atuokoe. Kwa hiyo hakikisha maisha yako, ndugu mtazamaji unanitazama, maisha yako, ongea yako, kuvaa kwako kufanane na Yesu Kristo aliye hai. Watu wengi leo wako tayari kuenenda na dunia. Yaani leo kanisa limeingia duniani, sio dunia imeingia ndani ya kanisa. Kanisa limeingia duniani na nani duniani. Na huko kanisa kuingia duniani imeleta mitindo na mapokeo ya kishetani, imeleta na staili za kishetani shetani, imeleta na utamaduni wa kishetani shetani. Leo ni kawaida kanisa kufanya uzinzi. Watu wanaojiita wameokoka wanaoana tayari walishachuana, watu ambao tayari wana nani, yani wanaishi, wanapikiana huko, wanadekiana, wanafuliana, lakini ni wachumba. Nini maana yake leo hii? Ni kwamba kanisa limeingia duniani, limebeba mambo ya dunia kumletea Yesu Kristo, lakini halitaki kuyapokea yale ya Yesu. Nimekuja nikwambie siku ya leo ya kwamba lazima tuwe na badiliko kuu. Tunapoelekea siku kuu ya Christmas, lazima ubadilike. Mtu wa Mungu unanitazama, lazima ukubali kubadilika, lazima ujitakase, lazima umwambie Bwana Yesu, naomba sabuni yako ambayo ni damu yako iniondolee udhalimu, iniondolee kila dhambi. Alafu Mungu anakusafisha. Nakwambia na nitarudia, Yesu atakuja kuchukua kanisa takatifu. Yesu aje kuchukua halaiki ya watu walio wengi, alafu watu wametenda dhambi. Yesu aje kuchukua kanisa ambalo lina watu 5,000 lakini neno alipokee. Kanisa la watu 5,000 lakini alitaki kuyaishi yale ambayo Mungu wetu aliye ameagiza kama sheria kwetu. Watu hawataki kuchukua, watu hawataki kusikia hilo. Mungu atakapokuja Yesu Kristo kuchukua ulimwengu huu, atakuja kumhukumu yoyote yule, tajiri na masikini. Injili yao ni moja. Siku zote nimekwambia usihubiri kwa kupendelea. Kama ni tajiri, mpige injili anaenda kimakosa, mkemee sawasawa na unavyomkemea masikini. Yesu hana upendeleo. Nimekuja nikwambie jioni ya leo ya kwamba Yesu anaga upendeleo. Badilika maisha yako, uwe mtu wa kujitakasa, uishi dunia hii unayoona, hautaishi milele, hautakaa milele, huko milele tunauendea, lakini milele huo wa aina mbili. Maana Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Danieli 12 mstari wa 2, wengine watafufuka wapate aibu wa milele, lakini wengine watafufuka wapate uzima wa milele. Utachagua nini baba? Utachagua nini dada? Lazima uamue kubadilika. Ni utakatifu pekee utakuingiza ndani ya agano na Yesu wetu aliye hai. Ni utakatifu peke yake. Holiness Is very important for born again Christian. Kama unataka maisha yako yawe ya kumpendeza Mungu milele, mchague Yesu Kristo aliye hai. Anasema Joshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wewe utamtumikia nani unanitazama? Mimi mtumishi Conrad na nyumba yangu tutamtumikia Bwana pia. Lazima uamue kuwa na badiliko kuu, uwe na badiliko kuu unapoelekea mwaka 2020, uwe na badiliko kuu ndani yako. Mungu akikutazama akajione yeye. Nimekuja nikwambie, hizi ni salamu za mwisho wa mwaka, ya kwamba badilika, ya kwamba injili yoyote ile ya mafanikio ya kwenda uende sijui upate magari, hiyo haitokani na Mungu. Hiyo hao watu wanakupoteza, hao watu wanakupoteza, ni vipofu kama vipofu wengine, watakutumbukiza ndani ya shimo. Amua kubadilika, mtafute Mungu, injili ambayo itakufundisha neno la Mungu lililo hai, neno la Mungu lisilogoshiwa na mawaa. Hiyo ndio injili tunayoitaka. Magari hatutaingia nayo mbinguni, magorofa hatutaingia mbinguni nayo mbinguni, ATM banks hatutaingia nazo mbinguni. Lazima uamue kubadilika. Maisha ya mabadiliko ni maisha halisi kabisa. Ninakusalimu kutoka mjini Morogoro siku ya leo. Sina neno lingine. Ndugu ambaye unanitazama, je, uko tayari kutengeneza na Yesu Kristo? Je, Yesu unampenda? Je, Yesu umemwamini? Kama hujamwamini na unahitaji kumwamini, nifuatishe sala hii kwa ufupi. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Leo nimejua ya kwamba wewe ni Mungu na Baba yangu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima cha watu waendao mbinguni. Kuanzia sasa nifanyike kuwa mtoto wako. Shetani asinishinde, wala mapepo, wala mpinga Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Ikiwa umesali sala hii, tafuta kanisa linalohubiri wokovu, kanisa ambalo alibabaishi, kanisa linalohubiri kupitia jina la Yesu Kristo, kanisa ambalo alihubiri vitu vichupa wala maji ya upako wala chumvi wala stika ya nabii, kanisa linalohubiri kupitia jina la Yesu Kristo. Kaa hapo na usali, na Mungu wa mbinguni na kubariki.